Niliwahi kusema hata wengine wanazaliwa na wewe umewahi kuzaliwa, hiyo sio sifa. Sababu pekee inayotufanya leo mimi na wewe tuje tumshangilie Bwana, yeye aliye wa pekee, yeye aliyepewa jina linalopita majina yote, yeye aliyekuwako, yeye aliye mwanzo tena mwisho, yeye mwenye mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Sababu ni moja tu, ni kwamba ukienda kwenye makaburi yote utawakuta wenye makaburi yao. Maana yake wapo wamelala, wengine wameandikiwa rest in peace, wameandikiwa rest in peace. Ukifungua utakuta mifupa, lakini lipo kaburi moja limebaki kuwa historia. Hakuna mfalme, hakuna jemedari, hakuna mwanadamu, mtume wala nabii ana sifa kama hiyo. Maana ukienda kwenye makaburi ya mitume utakuta bado wapo mle ndani. Ukienda kwenye makaburi sijui ya nani utakuta wapo wenyewe bado wanasoma alizaliwa, alikufa. Kaburi la Yesu halina kumbukumbu ni lini alizaliwa, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa yeye mwenyewe. Huyo neno akafanyika kuwa mwili. Hatuna tarehe, maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hana mwanzo, hana mwisho, hamna kumbukumbu ya kukumbuka ni lini Yesu alizaliwa. Ndio maana tunakuaga tunasema tarehe 25. We sema amina. Makaburi yote yana nini jamani? Yana kumbukumbu. Alikufa tarehe ya kusu, wanaandika tarehe ya kusu, yani kuzaliwa, kwa sababu ubao ule ubao ni mfupi. Huwezi kuandika maneno yote. Tatu kusu manake kuzaliwa, alafu tarehe ya kufa, tarehe ya kufa, alafu pale kati wanaandika rest in peace. Yesu akasema hamna cha rest in peace, mimi ndio ule ufufuo, na yeyote atakayeniamini mimi hatakufa, ajapokuwa anaishi hapa duniani hatokufa. Na ndio maana tunasema sisi si wa ulimwengu huu, ijapokuwa tunaonekana ni kama watu tunaelekea kufa, wakati wengine wote wanakufa, sisi hatufi mwanangu. Tunaye jemedari, kwake yeye kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hata saa ile tunapokufa watu hawatakiwi kuwa na huzuni kama wengine wanavyokuwa na huzuni. Nasema siku nikifa mpige mapambio mpaka kieleweke, kwa sababu itakuwa nimekwenda kwa mwenye mwanzo na mwisho. Nitakuwa ninaye mfalme wa wafalme, nitakuwa ninaye mtawala wa mbingu. Sema amen, sema amen, sema amen. Watu wakasema tufiche siri, tufiche siri isisikike. Ole ole, tumsikie mtu hapa, Yesu kafufuka, ole ole ole. Taona cha mtema kuni. Ah, wewe watu wamejaa maneno. Wewe vipi? Na wewe unasema ni nani huyo aliyefufuka? Wanawake wakawa ni wa kwanza tena kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Amefufuka! Hayupo tena kaburini. Ameshinda kwa jina lake. Kila ulimi lazima ya kwamba ni Bwana. Kila goti lazima lipigwe. Nasema hakuna mwanadamu, hakuna mfalme, hakuna nabii, hakuna mtume, Kwa ajili ya maisha yako. Ndiye pekee anajua hatima ya maisha yako. Acha kumwangalia mwanadamu, hana uzima wa milele. Acha kumwangalia bibi yako, acha kumwangalia baba yako, acha kumwangalia ndugu yako, acha kuangalia viongozi wako, acha kuangalia viongozi wa dini, acha kuangalia viongozi wa serikali. Hawana hatima, wote watakufa na watazikwa, lakini yuko mmoja. Mauti ilisema hapana, kifo kikamkataa, kaburi likamtema. Anaitwa Yesu Kristo. Kila anayemwendea yeye hatatahayarika. Kila anayemwendea yeye yuko na uzima tele. Kila anayemwendea yeye anatumaini. Kila anayemwendea yeye anaishi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hii ndio Pasaka Bwana. Hii ndio ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, ukitoka mahali hapa usitoke kama mnyonge tena, maana unyonge wako ulishachukuliwa. Usiondoke kama mtu aliyekata tamaa, maana yuko ambaye aliondoa kukata tamaa, Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko, maana yake ametoa tangazo jipya ili aanze na wewe upya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, anakuwa kiumbe kipya. Ni yeye pekee, kwa sababu ana sifa ya ufufuo. Kila kilicholala kwenye maisha yako, Bwana asubuhi ya leo akakifufue kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kikafufuke kwa jina la Yesu Kristo. Wacha litokee tetemeko. Nasema wacha litokee tetemeko, wacha litokee tetemeko, vitu vikatetemeke, mateso yakatetemeke, yakakuachie, mapepo yakakuachie, kwa sababu yuko mwanaume anafufuka leo, yuko mwanaume ameshinda kifo na kaburi, yuko mwanaume mtawala wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani. Biblia inasema mamlaka yote, Yesu anasema Baba amenipa mamlaka ya juu mbinguni na mamlaka ya chini duniani. Yesu kwa sababu hakuja kujifanyia kazi yeye mwenyewe, alikuja kufanya kazi kwa ajili yako. Akasema isiwe tabu, mamlaka hayo ambayo yanapatikana ndani ya jina la Yesu na mimi ninawapa. Hebu pokea mamlaka ya ufufuo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mamlaka ya nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea ufunguo wa maono bora kwa jina la Yesu. Pokea ufunguo mpya leo, maana kuzimu imetema, kuzimu imetema funguo, kuzimu imekabidhi funguo. Nasema kuzimu imekabidhi funguo, nasema kuzimu imekabidhi funguo. Shetani hana chake tena, shetani hana mamlaka tena. Leo ni siku ya Bwana, leo ni siku ya Bwana. Haleluya. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina amani, furaha